Nawapenda kweli, mmejitokeza hivi, lakini yale ya ukweli lazima tuambizane. Mirungi na bangi jamani, yana athari kubwa na hasa kwa vijana wetu. Kwa nawaombeni sana wanaouza mirungi, wanaouza bangi, acheni. Hawajaacha. Tumejitahidi wengine, vyombo vya dola vimekamata, wapeleka mahakamani, lakini bado. Unajua hata ukipata hela leo lakini naathiri watoto wako na wajukuu, hilo hapana. Kwa hilo moja, nazidi kuwaomba, nimeviomba vyombo vinavyohusika vyote muendelee kukaza uzi. Kama ni kufyeka hayo mashamba ya bangi na mirungi, kafyekeni, kwa sababu tunaokoa taifa la kesho. Tunataka madaktari kutoka Same, si ndio? Mlishabahatika hapa mkatoa makamu wa rais na waziri mkuu wa nchi hii. Angekuwa amefakamia hiyo mirungi, mngepata kiongozi mahiri kama yule? Kwa nawaombeni kwa nia njema kabisa, wale wanaodhani wanafaidi kwa sababu ya biashara ya mirungi na bangi, acheni, mnaua ndugu zenu. Lakini pamoja na kuvitaka vyombo husika kuendelea kufanya hizo operation, nimeitaka Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ina wataalamu, ina taasisi za utafiti, hata katika mkoa wapo. Kwa hiyo nimewataka wafanye kazi ya haraka kubaini mazao yanayolipa ili sasa iwe chanzo mbadala cha mapato katika hizo kata ambazo wanalima mirungi. Nimeambiwa juu ya uvamizi wa tembo kwenye makazi ya watu, lakini pia fidia inasuasua. Mwanga oye! Nimewaambia jirani zenu Same kwamba sasa taasisi zetu zinazoshughulikia wanyamapori tunakwenda kuziongezea nguvu ili kuweza kudhibiti hawa wanyama wanaokuja kuchanganyika na kutuharibia mazao, lakini pia hata kupelekea kupoteza maisha ya wananchi wenzetu. Nimesema pale kwamba binadamu akishafariki kusema utamlipa, huwezi ukamlipa binadamu, lakini fidia inayotolewa nimeagiza pale kwamba tutakwenda tuitazame walau iweze kuboreshwa. Kwa hiyo tumeiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii wapitie upya hivyo viwango vya kifuta machozi pale ambapo tunakuwa tumepoteza binadamu wenzetu kwa sababu ya hawa wanyama, lakini pia upotevu wa mali na uharibifu wa mashamba.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.